Connected.
Haya ni mapya ambayo yameibuka kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya kile ambacho mtangazaji mpya ambaye ametoka EFM na sasa yupo Wasafi Media, namaanisha Gerald Hando, kuzungumza kupitia kipindi cha pale Wasafi FM, namaanisha Good Morning. Kuna kitu ambacho amekizungumza na moja kwa moja kilikuwa kinamlenga msanii Nandy. Sasa haya maneno ambayo ameyazungumza, Wasafi wazee wa digital wakayaposti kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, hususan katika peji ya Instagram, ambayo maneno haya ambayo yanasomeka kama Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana, alafu ikawekwa alama ya kuuliza, ikawekwa kwamba ni Gerald Hando ndiye ambaye ameongea hivyo. Sasa haya maneno ameonyesha kumchukiza sana Nandy, ameenda kuandika jumbe nyingi, na vile vile kuna sauti ambazo zinasikika Nandy akiwa anaongea kwa uchungu sana mpaka kumwaga machozi, hususan ni kushusha lawama kwa media nzima pamoja na huyu ambaye ameongea, anamaanisha Gerald Hando. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Acha nikufahamishe kwa kile ambacho amekiandika Nandy, lakini vile vile kwa zile sauti ambazo zimevuja za Nandy akisikika akiwa anamwaga machozi. Hebu msikilize kwanza Nandy.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike, msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane? Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu? Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerald, yani mtu kama kakaangu Gerald, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerald, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Eh? Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa.
Sawa, sasa hizo ni sauti ambazo Nandy amezipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini pia kupitia post za kawaida pia amezipost. Mimi nakusomea kitu ambacho Nandy ameenda kuandika. Baada ya post hiyo ya kwanza, picha ya kwanza kama ambavyo unaona hapo, ikafuata picha ya pili ambayo picha hiyo ni screenshot kuhusiana na yale maneno ambayo Gerald Hando aliyasema, lakini pia post ambayo aliposti Wasafi FM. Wameandika kwa kusema kwamba Nandy hawezi kumshawishi binti yangu, akiwa na maana kwamba hayo maneno amesema Gerald Hando. Alafu akasema kwamba mjadala umeibuka kwenye msumari wa moto kuhusu baadhi ya wasanii kuoa au kuolewa kuonekana kupoteza ushawishi wao kwa mashabiki vijana. Mfano mzuri The African Princess Nandy. King Mende ambaye ni Gerald Hando akamtaga hapo, anaamini kitendo cha Nandy kuolewa na kuzaa mtoto kunaweza kumpunguzia ushawishi kwa vijana.
Watumiaji wakubwa wa muziki ni vijana. Sasa pale kijana huyu anapotangaza kuwa anaingia katika ndoa, ana asilimia kubwa za kupunguza fan base. Hapa katika ujana ndipo kuna ushawishi mkubwa sana wa kutengeneza wafuasi. Msanii huyu anapoingia katika ndoa, basi vijana hawa wana uwezekano mkubwa wa kumuona kama sio mwenzao tena, amesema King Menez, ikiwa na maana kwamba amesema Gerald Hando. Je, hii ndiyo sababu ya baadhi ya wasanii kuogopa kuoa au kuolewa mapema? Nini maoni yako juu ya hili? Good morning, hashtag habari za asubuhi. Sasa haya ni maneno ambayo ameyasema Gerald Hando kupitia Msumari wa Moto katika kipindi cha Good Morning pale Wasafi FM. Baada ya kuongea hivyo, wazee wa digital Wasafi wakaposti haya maneno ambayo ameyaongea Gerald Hando. Sasa Nandy baada ya kuona kwa namna yake imeonekana kama kumchukiza, na kwa nini amesema watu waseme kwamba yeye anapoteza brand yake, vijana wengi wanakuwa hawamuamini kutokana na kwamba ameolewa au amefunga ndoa. Hiyo ni posti ya pili, lakini posti ambayo inafuata sasa, Nandy akaandika mambo mengi sana. Ameandika na kusema kwamba anakusomea sasa hapa. Nimekaa kimya muda mrefu sana nikiamini maneno yenu na chuki za waziwazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipandikiza ndani yangu na kukiweka. Lakini this is too much. Wacha niseme mimi ni binti sasa na mama, na kwa muda mrefu nimekuwa napambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekeza ili nikuze kipawa changu, kusaidia familia yangu, kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kuajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine. Lakini ni mwaka zaidi ya watatu sasa media ya Wasafi imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi. Imewahi kuitisha interview na kuchonganisha mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interview nyingi za kutukana kupitia chombo hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi, na huku nyuma mnatuma watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nikikataa sababu najua ni wazi mnachukia na mnania kandamizi juu ya biashara yangu. Nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele, lakini kesho akisikika mtu kanitukana, mtapata interview tena ya dakika nyingi ili akatukane vizuri kupitia mic zenu. Shida ni nini? Tamasha la Nandy Festival, kuwa Nandy kumsimamia Yammy, kuwa na Nandy Brida, kuolewa. Mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijatimiza na bado kuna wasanii wengi mnaweza kuwazungumzia, sio lazima Nandy. Toka wiki iliyopita kila siku ni shahidi, kila mtu ni shahidi, yanachapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi. Nimekaa kimya. Mfano leo mtu kama akaendelea sasa post inayofuata, Gerald Hando amezungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake. Kama sio unafiki, kwanza nilivyovishwa pete, Hando alikuwa moja kati ya watu wa mwanzo kumpigia mume wangu na kumpongeza na kueleza jinsi anapenda kapo yetu na kutoa mpaka mfano wa kina Jay-Z na Beyonce. Baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake waliwasiliana kumwalika Hando. Pia alileta mzozo. Hando alilalamika sana kutoalikwa kwenye harusi ile ambayo ni kweli makosa yalifanyika, maana Hando ni moja kati ya watu wa muhimu na wanaoheshimiwa na mume wangu, lakini walijadiliana kifamilia wakamaliza yanayowahusu. Hando huyu huyu alipongeza kuhusu mimi kuvishwa pete na kulalamika kuhusu kutoalikwa kwake kwenye harusi. Leo hii anazungumzia nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi. Je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Yeye anajua ndoto zangu ni zipi. Yeye si ana binti, kwa nini asimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Kama kutoolewa ndiyo ushawishi, hivyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua kusemea leo, ila kiukweli sifurahishi na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumia kunichafua, na kuna mengine mengi yaliyowahi na yanayoendelea kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja nitaeleza hapa juu ya hila na mambo ambayo hufanyika nyuma ya pazia kuhakikisha mnafifisha ndoto zangu. Nawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa riziki zaidi ili muendelee kukandamiza wanyonge zaidi na kutumia mabavu na nafasi yenu kufifisha ndoto za wengine. Labda hii itawapa furaha zaidi leo. Umeona, akaposti sasa na hizo sauti ambazo alikuwa anaonekana anaongea kwa uchungu sana. Haya ni maneno ambayo Nandy moja kwa moja amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yamezua taharuki kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa anahoji kuhusiana na kwake kwamba imekuwaje, kumbe ilikuwa hivi, kumbe interview ambazo zinafanyika kumuhusu Nandy ni kwa sababu ya chuki ambazo zimepandikizwa baina ya watangazaji na yeye mwenyewe Nandy. Yeye mwenyewe ndo amesema hivyo Nandy, sio mimi, sio kakariri kwamba ni mimi ambaye nimesema hivyo. Baada ya hapo akaambatanisha maneno mengine ambayo amesema kwamba heshimuni basi hata kidogo ninachofanya, kama mmeshindwa kuficha chuki zenu. Akaweka na emoji za kulia, akaweka na emoji za kopa ambalo limekatika. Sasa hapa kulikuwa na reaction nyingi sana za watu ambao walienda kucomment kuhusiana na hiki. Wengine wakizungumza kuhusiana na kwamba wanataka wavunje brand ya Nandy ili Zuchu awe juu. Wengine pia wakimzungumzia mpaka Harmonize kupitia haya ambayo ameandika Nandy. Wengi wamesema kwamba Gerald Hando amekuja Wasafi hana siku hata tano, lakini ameshaanza kuzua taharuki nyingine. Huyu amesema hii nchi tokea Harmonize aliye kwenye Insta story live Magufuli alipokufa, hata msanii alalamike vipi, mimi simuamini ngo. Hichi ndicho ambacho ameandika shabiki huyu. Mwingine amesema pole baby, ila usilie sana bwana, ameandika hivyo. Huyu amesema hata usilie mwaya, wewe ni homa kali, wanakugwaya sana ndio maana wanakupiga madongo, muziki wako wanaujua, don't give them attention, unapepea bila kiki wala ushubwada, ameandika hivyo. Speak up, huyu amemwambia hivyo. Mwingine amesema huu mtazamo wa msanii kushuka kimuziki akifunga ndoa wameelimika, kumbe bado kushuka kimuziki kutokana na msanii mwenyewe kupunguza jitihada na matakwa yake binafsi, haihusiani na ndoa kabisa. Uolewe usiolewe, ukifanya bidii utatusua, ukipunguza bidii utashuka. Mashabiki hawaangalii umri wala rika, wanachojali ni mziki mzuri tu. Piga kazi Nandy, achana na hizo porojo. Wasanii oleweni wala msidanganywe na hayo maneno, ikumbukwe kuna maisha nje ya muziki, ameandika hivyo. Mwingine amesema hafla Hando kawa zaidi ya Baba Levo, hela hizi. Mwingine amesema afu anayekusema mwenye sura yake inatia huruma japo kacheka. Anyway, 10,000 tu unajipatia gauni lolote. Huyu ameandika mambo yake. Mwingine amesema wanafiki sana hao official Nandy na wangaa pia wamesahau kuachana live, ameandika hivyo. Much love for this girl from Kenya. She's really struggled and maintained in the game, but sometimes Wasafi TV, Wasafi FM, WCB Wasafi, you are not fair when it comes to her. But all is well. She's indisputed the best. Ameandika hivyo. Comment ni nyingi sana, lakini hizo ni chache kwa kile ambacho amekiandika Nandy, lakini pia hizo ni comment chache kuhusiana na kile ambacho amekifunguka Nandy kwamba media Wasafi kwa ujumla, watangazaji na production nzima wamekuwa wakimwandika vibaya kila kukicha, na baadhi ya interview ambazo zimekuwa zikifanywa na watu katika media hizo ni namna ya kutafuta kumchafua Nandy. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Niandikie kwenye comment, lakini pia una mawazo gani kwenda kwa Nandy? Pia mtazamo wako kwenye swala zima la Gerald Hando baada ya kuandika hayo kwamba Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana, lakini pia hawezi kumshawishi mwanaye ambaye haolewi. Amefunguka mengi sana Nandy kupitia hichi ambacho nimekuelezea hapa. Mimi naitwa Sauti ya Mjumbe wa Burudani, Dylan DD3. Bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, bonyeza pia na alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.